AMaizing TV unapopaona hapa leo, hapa ni eneo kubwa sana na unaambiwa kwamba kuna vitu vingi sana vilishawahi tokea. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwamba ni eneo la kihistoria kama mnavyoniona, lina vitu vya maajabu na vitu ambavyo vinatisha mno, na watu wengi hawataamini nini kinaenda kutokea. Lakini kumbuka kwamba hii ni hatari zito, na wewe ambaye unanifuatilia jiandae kutazama maajabu ambayo yanaenda kutokea katika eneo hili. Ni vitu vingi sana vya kutisha huwa vinatokea. Kwa hiyo kama unapenda kuangalia vitu hivyo, hebu jaribu kufuatiliana na mimi. King Cobra inasemekana pia anaishi ili eneo na misukule. Sasa tumekuja kumvamia ili tujue je ni kweli, maana wamesema huwa anaweza kutoka na misukule muda wowote vile. E bwana, karibu sana ili tuongozane na mimi kujua nini ambacho anakifanya King Cobra. Wewe! Action! Basi ndio tunafatana kama ifuatavyo. Basi wanakuja na tutaona tu kwamba hapa tutampata tu. Kamera lazima zimnase King Cobra. Je, kweli amekuwa akitembea na misukule makaburini au nini? Je, alichanganyikiwa au alikosea masheti ya Freemason? Kumbe yule pale, huyu hapa bwana ndo King Cobra. Unaona anakuja na viumbe vya maajabu kabisa, havijawahi kutokea katika hii dunia toka Yesu na dunia iumbwe. Haya ni mashetani. Mtazamaji, hata mimi mwenyewe naogopa ambacho nakiona machoni mwangu, japo tumejificha na hatutaki King Cobra ajue kwamba sisi tuko eneo hili, hatutaki ajue. Basi bwana mtazamaji, kwamba tunaendelea hapa kufuatilia tujue nini King Cobra anakifanya. Hii hapa bwana, inasemekana ni misukule ambayo huwa anatembea, lakini ipo karibu na nyumba za watu, na haya ni maajabu yanazidi kutokea. Na watu kawafunga kwa mikono kabisa. Je, ni nini amekuja kukitekeleza huko makaburini? Na inasemekana kwamba ni mchawi na miujiza mbalimbali ambaye alishaichukua. Basi bwana, huyu ndiye King Cobra, na inasemekana basi hii aliyoibeba ni misukule au ni nini? Katulia nayo hapa. Ngoja nizumu vizuri ili muweze kumuona kwamba ni yeye na sio mtu mwingine. Ni yeye kabisa na sio mtu mwingine. Huyu ni King Cobra, amebeba watu. Unaona, huu ni msukule. Huu ni msukule. Hii ni misukule kabisa aliyeibeba bwana King Cobra, na inasemekana amekuja kuketi. Ngoja niwasogezee kamera karibu tuone nini anakifanyaga huyu King Cobra huko makaburini, na tukiongea nione vipi nitaongea naye ili nijue, je, hawa ni watu wa kawaida au ni nini kimetokea. Basi nitamfuata. Ngoja kidogo tuzumu ili eneo vizuri. Mnaona ili eneo lote lina makaburi mengi sana. Kuna vitu vya hatari ambavyo huwa vinatokea kama mnavyoona. Kuna sehemu kule inaonekana watu wamejazana, kuna mizimu ipo imeonekana, na King Cobra pia inasemekana yuko hapa hapa na hii mizimu yake. Tunamzoom kwa ukaribu, japo yeye anafanya sala zake pale hatuoni, lakini sisi jicho la kamera bwana huwa halikosei, lina zoom kama ifuatavyo. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, ufuatiliane na mimi uende ukajue kwamba hatari gani inatokea, kwa nini Freemason wanafanya mauaji kama haya hadharani. Na ukiona hapa amevaa buti la kijani damu asilia, huku msukule mwingine inasemekana ameuvalisha nguo nyekundu kama mnavyoona. Mtazamaji, hii ni hatari kubwa, na anafanya sala zake, yeye anahisi kwamba hatuoni, lakini sisi tunamuona vizuri kabisa, na hii ni mchana. Basi ngoja nizime kamera afu nikajaribu kumhoji kama okay. Bwana, tunajaribu kumfuatilia pale alipo, twende tukafanye naye interview tuone kwa nini anakuja na misukule katika eneo la makaburi. Bwana bosi, tunaomba nani interview na wewe bwana bosi.
Hapo sitaki ujinga. Nipo kwenye sala zangu, sitaki upumbavu.
Bosi, tunakuomba
Mahojiano kwa mambo ya serious sitaki, mambo ya kijinga. Nipo kwenye sala zangu hapa.
kwani hapa saa 7 hii unafanya nini?
Leo na jazba sana sababu vijakazi wangu wamekosea masharti. Wamekosea masharti ya kafara. Kafara itakayotolewa jana saa 2 usiku, wao wametoa kafara saa 4 usiku. My pepo amekasirika, Lucifer amekasirika kama mkuu wa chama cha Freemason. Alafu anambia nini? Ndio maana niko hapa. Nipo kwenye sala zangu, sitaki upumbavu, usiniojoji. Sitaki usumbufu.
Samani bosi.
Samahani bosi, na tunaomba tufanye na wewe interview tujue hapo umekuja kufanya nini.
Hapa nimekuja kufanya sala. Vijakazi wangu wamekosea masharti. Leo ni siku ya kutoa adhabu, siku ya Jumamosi. Kafara ni siku ya Ijumaa. Ijumaa saa 2 usiku mapangoni. Yanapaishi majini aina 4. Wao wamekosea masharti, ina maana nimekasirika, nimewapa adhabu, inabidi huku nimewaleta vijakazi kuomba dua kwa jini ya flat kwa ajili ya kupata nafasi upya, kafara upya, warudie kafara upya.
Nimekaukiwa sigara, naomba sigara.
Sigara nini? Kwani uko kuzimu kwa vuti kaza sigara? Kuzimu kwa vuti sigara?
Sawa, naomba sigara.
Eh?
Nisamehe kwa hilo.
Pumbavu kabisa. Vijakazi wapumbavu sana hawa. Wanakosea masharti na leo nimeshawaambia watalala hapa. Siku 4 tutakulala hapa. Mpaka kafara ya Lucifer itakapopokelewa. Kama Lucifer hatapokea kafara usiku wa leo, ina maana kafara hii haihesabiki, inaanza upya. Nimeleta hapa waombe msamaha kwa majini hapa chini. Hii ni madhabahu. Pumbavu kabisa.
Sasa hapo tumeona kwamba huyo pembeni yako anaomba sigara. Ina maana anaendelea kuvuta.
Hawa ni vijakazi wangu. Na vijakazi hawa ndio wanaohusika na kafara grade ya kwanza. Kafara hii wanaikosea wao. Ina maana huyu ni mtu wa kawaida, lakini mimi nimemgeuza leo kama msukule hivi kwa ajili ya mambo yangu yaishe. Adhabu zao leo ni kuwa msukule. Nilishasema wapumbavu wote, vijakazi wote wanaokosea masharti na wageuza wanakuwa misukule hivi. Subiri fanya miwani kwanza. Maana sioni vizuri. Niko utawala mwingine.
Halo, hii ni hatari kubwa sana, ni hatari. Kwa hiyo unasemekana kwamba hawa wakikosea masharti adhabu yao kubwa huwa inakuwa ndo hiyo.
Adhabu yao kubwa inakuwa ni hii. Lakini wengine pia wanakufa. Nimeshaua watu wengi. Wanauawa. Hawa ni neema yao tu. Yaani hawa hapa ni naona kuna pepo ambazo zinawatawala, zina nguvu kuliko wengine. Kwa hiyo hawa nimeweka kama chambo. Ina maana wakitii adhabu yao, wakikaa hapa wiki nzima hapa kwenye madhabahu hii waombe, lakini madhabahu hii Lucifer akipokea sadaka usiku wa leo wanachomoka. Asipopokea watakaa hapa mpaka Lucifer atakapowasamehe wao. Na sio mimi kuwasamehe wao.
E bwana, hii ni hatari. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa sahihi. Mimi nimekuwa naogopa sana kwamba hili eneo linaonekana ni la makaburi, lakini tumekukuta unafanya sala mchana. Kwani sala lazima zifanyike mchana?
Sala zozote za emergency, sala za wapumbavu, sala za wanaokosea masharti ni zinafanyika saa 7 mchana kama unavyoona hivi, jua liwe la utosi hapa. Ina maana nishakwambia kuna majini ya aina 4, nitaeleza baadaye. Lakini jini Aliati leo ndo jini ambalo linafanya kazi siku ya Jumamosi hapa. Kwa hiyo jini hili ni jini la mchana, linaishi katika madhabahu za makaburi kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo sio kawaida kufanya sala mchana, lakini kwa sababu hawa wamekosea masharti. Nishasema mtu yeyote akiwa kwenye chama changu cha Freemason lazima azingatie masharti mimi ninavyotaka. Toa makafara, kuna kafara kuu tatu. Nishakwambia nitazielezea baadaye.
Basi tunaweza tukaongozana na wewe labda nyumbani tukaenda tukapata kidogo taarifa zako vizuri, maana tunaona hapa mazingira ni tata kidogo, na ili kumbuka ni eneo la serikali, kwa hiyo tusije tukakutwa na mambo mengine. Hebu tunaweza tukainuka labda kidogo au twende tukafanye mahojiano. Tunakuomba lakini bosi.
Kwanza hapa inabidi nimalize kama dakika 5 hivi kafara zangu. Nimalize kafara zangu nikabidhi kwa hawa na waacha hapa kuzimu. Hii ni madhabahu, ulimwengu wa kimwili mnaona ni makaburi, lakini hapa ni kuzimu. Wewe mwandishi habari naye mpumbavu sana. Huwezi kuja uogopi kuja kuzimu hivi? Yaani maeneo kama haya ambao watu wanakufa, watu wanauawa, wewe uogopi kuuawa wewe?
Nisamee bosi, nisamee.
Eh?
Naogopa, naogopa.
Sasa hawa nawaacha hapa. Mimi nakwenda na wewe. Ina maana hapa nilikuwa na safari zangu. Nilikuwa natoka hapa, niko Zambia, natoka Zambia naenda zangu Nigeria. Nigeria kule nakwenda kutoa kafara kubwa mimi mwenyewe binafsi. Ina maana hawa nawaacha hapa, naenda Nigeria sasa rasmi. Kwa hiyo kabla sijafika Nigeria, sijapanda ndege ya saa 2 usiku, naomba niende na wewe nikahojiana na wewe mambo ya kijinga unataka kunioji ni mambo gani kuhusu sisi za Freemason. Unataka kujua siri gani za Freemason?
Nisamee bosi, naomba tu nikafanye na wewe interview.
Hamna shida. Hakuna shida kabisa. Lakini hawa nguruwe nilioacha hapa, hawa vimagalasi hawa wanalala hapa wiki nzima mpaka Lucifer atakapopokea sadaka yao.
Okay, asante sana.
Sawa.